Ametuacha huru, ni alikomfuata, shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele, kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni alikomfuata, shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele.
Kozi ya 32 kuhusu toba ya kina ya sakramenti ya upatanisho imeanza rasmi, iliyoandaliwa na Idara ya Toba ya Kitume kuanzia tarehe 21 hadi 25 Machi 2022 katika jumba la Kansela jijini Roma. Hii ni fursa ya kuwapatia mapade wapya na walio karibu na daraja takatifu la upadre namna ya kutafakari na kujifunza kwa njia ya malezi juu ya sakramenti ya kitubio. Kozi hiyo ina ushiriki wa kipekee. Jumla ya washiriki 800 na 250 kati yao wanasikiliza moja kwa moja na 550 kupitia mtandao kufuatia na kanuni za sasa za kiafya. Na kozi hiyo inajishughulisha na masuala ya maadili na kanuni, pia kutoa sasisho kubwa juu ya nidhamu ya toba na juu ya usimamizi sahihi wa sakramenti ya kitubio na vilevile kazi maalum ya uwezo wa mahakama ya kitume ambapo pia ni huduma ya kitume. Vilevile kuna hoja muhimu ya kipindi cha sasa ambayo kwa namna moja imeathiri huduma ya toba na utatuzi wa kesi ngumu ambazo zinakabiliwa na mang'amuzi katika huduma ya kanisa. Katika kozi hiyo kuna watoa mada wengi kuanzia na mkuu wa huduma hiyo. Kila mada inafuatiwa na mjadala, wakati ambapo maswali ya ufafanuzi na utatuzi wa mashaka yanapendekezwa katika kesi ngumu na nyeti. Washiriki wa kozi hiyo watapokelewa na Baba Mtakatifu Francisco siku ya Ijumaa tarehe 25 Machi saa 6 kamili. Kozi hiyo ilifunguliwa na mafundisho kutoka kwa mkuu wa toba ya kitume Kardinali Mauro Piacenza. Akianza mafundisho hayo alisema, sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya uponyaji, pia ni sakramenti ya furaha isiyo na kifani, furaha ya asili na furaha isiyo ya kawaida, furaha ya kibinadamu na furaha ya Kikristo. Baadaye akabainisha kwamba upatanisho haupaswi kuchanganywa na kukoma au kuondoa hisia ya hatia ya kisaikolojia, hali ya akili ya kuhisi kusamehe, ambayo ndiyo maana ya furaha ya Kikristo. Kwa maana hiyo inatokana na imani pekee. Inafuata kwamba uzoefu wa furaha unatokana na kuondolewa kwa dhambi za mtu na unakuwa suluhisho zaidi, imani ya kina zaidi ya kweli, amethibitisha. Katika sakramenti ya upatanisho, muunganiko wa kazi ya mwenye kutubu na yule muungamishi inafanyika, kwani mtubu anafufuka na muungamishi anafurahi kwa ajili ya kazi ya ajabu iliyofanywa na Mwenyezi Mungu. Inafuata kwamba tunaweza kweli kuthibitisha kuwa uinjilishaji mpya wa kweli huanza kutokana na ungamo, yaani kutoka katika ugunduzi kwa upya wa hisia ya dhambi, kwa utambuzi wa unyenyekevu na wa kweli wa mapungufu ya mtu, na kutoka katika mwelekeo unaofuata na kuomba msamaha kwa unyenyekevu ili kujengwa kwa upya katika Kristo. Na hiyo ni huruma ya kimungu inayotolewa na kukubaliwa, ni mchanganyiko wa mwanga wa kazi ya kuokoa iliyofanywa na Kristo Bwana, ambaye anakaribisha kiumbe wake ambaye tayari amezama na dhambi ya asili na dhambi za kibinafsi zilizofanywa. Sakramenti ya kitubio ambayo Kardinali Piacenza amethibitisha, kila kuhani lazima ahudhurie mara kwa mara na kwa uthabiti.
Wajua Mwenyezi Mungu anatupenda, hataki hata mmoja apotelee. Hata hivyo Mungu hatulazimishi, tungelichapwa viboko tukipotoka. Siku ya mwisho ndipo atakapoketi kutuhukumu kadiri tulivyotenda. Jichunge, kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni alikomfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele, kwa Sababu Mungu ametuacha huru, ni kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni